Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na aman kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, katika pitapita yangu katika misikiti na kuswali, ahyanan mara nyingine baadhi ya siku unachelewa katika swala, unaenda msikitini unamkuta imamu tayari wapo katika swala. Kuangalia waumini, kuna makosa mengi wanayafanya katika swala. Wao huenda wanayaona ni makosa ya kawaida, lakini hayo makosa ni makosa makubwa, tena yanaharibu swala zao. Kwa kuliona hili, mara nyingi katika misikiti mbalimbali kuna baadhi ya Waislamu wanazidondosha, wanazivunja nguzo miongoni mwa nguzo za swala bila ya kufahamu, na jambo hilo linaharibu swala zao. Nawapendelea kheri, nawatakia kheri Waislamu wote ulimwenguni, waswali kwa usahihi, waswali kwa ufanisi na ufasaha, ili Allah subhanahu wa ta'ala akubali amali zetu. Tumewaandalia kipindi darsa ambayo tutakuwa tunaelekeza kaifiyatu sala, tutakuwa tunaelekeza namna ya kuswali kwa vitendo. Ndugu zangu katika iman, swala misingi yake imejengwa katika mambo mawili. Kuna vitendo. Vitendo ni vile kunyanyua mikono, kufunga kifuani, kuinama katika rukuu, kusujudu, kuitidali, kukaa tahiyatu. Vile vitendo vinavyofanyika katika swala ni sehemu ya kwanza. Pia kuna aqwal, kuna kauli, yale maneno yanayosemwa ndani ya vile vitendo. Kathiru minan nas, watu wengi wanafahamu kuswali kwa vitendo, lakini yale maneno yanayosemwa ndani ya swala, kama imamu baada ya swala atasema funge mlango, asitoke mtu mpaka alete vitendo na kauli kwa sauti, kuanzia mwanzo wa takbira mpaka salamu, basi Waislamu ambao watapatia ni wa kuhesabika. Wengi wanaswali, wanainama, wanainuka, hawayajui yale maneno ambayo yanasemwa ndani ya swala, na wengine hivyo vitendo hawavileti vile inavyotakiwa. Kwa hiyo darsa yetu itazingatia mambo yafuatayo: yale maneno yanayosemwa ndani ya swala na pia kuelekeza kuswali kwa vitendo. Ndugu katika imani, hakuna ibada ambayo ni muhimu katika Uislamu baada ya shahada mbili kama swala, na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha amali ya kwanza kuhesabiwa siku ya Kiyama ni swala. Kama vile mtu amesoma masomo ya science, kuna somo limepewa kipaumbele ili upate ajira au ili uajiriwe, basi kuna somo fulani unatakiwa upate daraja ya A. Basi katika pepo baada ya shahada, jambo la kwanza litakalokaguliwa siku ya Kiyama ni swala. Swala yako itakapokuwa imekamilika, basi hakuna kizuizi kitakachokuzuia usiingie katika pepo ya Allah. Kama swala yako ina mapungufu, kuna mapungufu umeyafanya katika swala, basi zitachukuliwa funga, zitachukuliwa sadaka, zitachukuliwa Qur'ani zako ulizokuwa unasoma, zote zitajaziwa katika swala ili swala ikamilike na uweze kuingia katika pepo ya Allah. Msiba mkubwa kwa yule ambaye anakufa hali ya kuwa hakuwa anaswali. Ndugu zangu katika imani, kama una ndugu yako yuko hai, kama unampenda, basi pambana kabla ya kufa awe anatekeleza ibada ya swala.
Kuna 99% mtu ambaye anakufa haswali anaenda motoni. Kama Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, wale wanaoswali lakini hawaswali inavyopaswa, Allah ameahidi adhabu kali. Je, yule asiyeswali kabisa? Yaqulu tabaraka wa ta'ala katika sura maarufu sote twaifahamu, Suratul Maun, araaita alladhi yukadhibu biddin. Allah subhanahu anasema fawailul lilmusallin, adhabu kali kwa wenye kuswali. Alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao wanaswali swala zao wanazipuuza. Anaswali vipindi vitatu viwili haswali, anaswali nje ya wakati. Swala ya subhi anaswali saa 1, swala ya alasiri anaswali saa 12, swala ya magharibi anaswali saa 1:30. Anaswali lakini ibada yake ya swala anaipuuza, haswali kama vile alivyoamrisha Allah subhanahu. Alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum yuraun, na wale ambao wanaswali kwa ajili ya kujionyesha, hawaswali kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu. Sasa mtu anaswali lakini Allah subhanahu anasema adhabu kali kwa wenye kuswali, watu ambao hawaswali vile inavyopasa, wanazipuuza swala zao. Kama mtu anaswali, Allah anaahidi adhabu kali. Wailu katika tafsiri ni bonde katika mabonde ya Jahannam. Huyo anaswali huyo, lakini anaipuuza swala yake, basi kuna bonde katika mabonde ya Jahannam linamuhusu. Je, yule ambaye haswali kabisa? Kwa hiyo kuna 99% kama mmoja kasoro, asiye swali anaenda motoni. Hakuna haja ya kufichana. Mtu hajawahi kuingia msikitini kuswali, hajawahi kuswali hata siku moja. Swala za watu wanaokuswalia swalatul janaiz haitokusaidia kitu. Kama wewe mwenyewe hauswali, basi hata wakusanyike mamia wakuswalie haitokufaa. Ni sawasawa na mwanafunzi ambaye hasomi, hafanyi jitihada yoyote, analala, anaamka, anacheza, alafu anategemea dua, niombeni dua nifaulu. Je, atafaulu? La, lazima atekeleze yeye mwenyewe kwanza, masomo yake apitie, halafu dua ndio ifuate. Ili dua za waumini ziwe na mafanikio kwako, lazima wewe mwenyewe utekeleze ibada ya swala. Kama hauswali, dua sijui vile visomo haviwezi kukusaidia kama wewe mwenyewe haukuwa mtu wa Allah, haukuwa unamwabudu Allah. Ndugu katika imani, ana uhibbukum fillah, mimi nawapenda nyote kwa ajili ya Allah. Usikubali kufikwa na umauti hali ya kuwa haujaanza kutekeleza ibada ya swala. Usimpe nafasi sheitani, mimi sina udhu, nguo zangu hazina udhu, mimi kadha, visingizio ambavyo havina mbele wala nyuma. Enyi Waislamu, tutekeleze ibada ya swala. Watu wa motoni walivyoingizwa katika moto wa Saqar, waliulizwa ma salakakum fi saqar, jambo gani limewapeleka nyinyi mkaingia katika huu moto wa Saqar? Jawabu walosema qalu lam nakum minal musallin, sisi tulikuwa si wenye kuswali, tulikuwa hatuswali. Hii ni dalili watu wasioswali wanaenda motoni. Kwa hiyo usije ukasema ustadh, shekhe, mwalimu, utamhukumu vipi mtu? Si mimi. Wao wenyewe watu wa motoni watakapoulizwa katika Suratul Mudaththir, ukienda utaikuta hiyo aya, ma salakakum fi saqar, jambo gani limekusababisheni nyinyi mkaingia katika moto wa Saqar? Aljawab, jibu watalosema qalu lam nakum minal musallin, tulikuwa sisi hatuswali. Kumbe watu wasioswali mafikio yao ni katika moto wa Saqar. Hilo hakuna kufichana. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tufanye jitihada kutekeleza ibada ya swala. Na haya maneno naomba yamfikie mmoja wa wazazi na wanafunzi wangu ninawasomesha, baada ya kuwapa darasa na umuhimu wa kuswali. Wao wanaswali. Mtoto alikuja analia, machozi yanamiminika. Amekuja analia, namuuliza nini kinakuliza? Ananiambia baba, alhamdulillah anaswali. Wewe mwenyewe unaswali? Ndiyo, lakini mama yangu haswali. Mtoto analia, Baba yake aswali lakini mama haswali. Ujumbe naomba umfikie na huyo mzazi, mwanao anakupenda, mwanao anataka nyote muingie katika rehema za Allah na pepo yake. Usiwavunje watoto wewe mzazi kwa kuvunja amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu katika imani, Ibilisi mwenyewe laanatullahi alayhi hata siku moja hajawahi kukataa kumsujudia Allah. Kila sehemu unayopita Ibilisi amefanya ibada, amesujudu kwa ajili ya Allah. Kakataa kumsujudia Adam. Sasa mimi na wewe tunakataa kumsujudia Allah. Hivi nani ana makosa makubwa zaidi? Ibilisi hata leo akiambiwa msujudie Allah anasujudu, lakini Waislamu wanakataa kumsujudia Allah. Huu ni msiba mzito ndugu zangu katika imani. Siku ya Kiyama wale ambao walikuwa hawaswali watakapotaka kusujudu migongo yao itakuwa kama ina chuma, hawatoweza kusujudu kumsujudia Allah. Ndugu katika imani, jitahidi, anza kuswali, acha visingizio vilivyokuwa havina msingi kabla haujafika umauti. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, popote pale mulipo utawafika umauti, hata kama ukiwa katika ngome iliyokuwa madhubuti. Swali kabla haujaswaliwa. Ndugu zangu katika imani, ili swala yako iwe sahihi, ili swala yako ikamilike, kuna mambo matano unapaswa kujifunza. Jambo la kwanza, unapaswa kuzijua sharti katika sharti za kusihi swala. Yaani mtu anapoenda kutafuta ajira, kuna masharti ya chuo yameweka, yale masharti unatakiwa uyatimize kwanza ndo uende katika ile kazi. Vile vile katika swala kuna masharti kabla haujaenda katika mswala, kabla haujaanza kuswali, kuna sharti unatakiwa uzikamilishe ndo uanze kuswali. Hizo sharti kama hauzijui, hizo sharti kama ukiziacha, hizo sharti kama usipozitekeleza, swala yako inaharibika. Swala inaharibika. Kwa hiyo jambo la kwanza la kujifunza na ambalo mimi nitaanza nalo ni kufundisha masharti ya kusihi swala. Nitafundisha kuanzia sharti moja mpaka la mwisho, kidogo kidogo, mpaka yaeleweke yote masharti ya swala. Kwa hiyo jambo la kwanza, kuna sharti za swala unatakiwa kuzifahamu. Jambo la pili, kuna nguzo za swala. Nguzo za swala nazo zipo 14. Hizo nguzo unapaswa kuzifahamu. Nguzo za swala ukizivunja, ukiziacha, kama haujui, bahati mbaya, makusudi, swala inaharibika. Swala inaharibika ukivunja nguzo katika nguzo za swala. Kwa hiyo jambo la pili, baada ya kuzifahamu sharti za swala, kuna nguzo za swala. Nitafundisha nguzo moja moja kuanzia ya kwanza mpaka ya 14 kwa kauli na vitendo. Jambo la pili ambalo unapaswa kujifunza, wajibatu swala, mambo ya wajibu katika swala. Nayo nitafundisha kuanzia la kwanza mpaka la mwisho. Mambo manne hayo. Jambo la tano, sunna. Jambo la kwanza, sharti za swala. Jambo la pili, nguzo za swala. Jambo la tatu, wajibu za swala. Jambo la nne, sunna za swala. Kuna mambo ni ya sunna katika swala. Nitaelekeza moja moja yale ambayo Allah atatuwafikisha. Jambo la tano, kuyajua mambo yanayoharibu swala. Yaweza mtu akawa na swali likamtokea jambo moja miongoni mwa yale mambo yanayoharibu swala, naye akawa hajui, anaendelea kuswali, kumbe tayari swala yake imeshavunjika. Kwa hiyo ili uweze kuswali kwa ufasaha, kwa ufanisi vizuri, unapaswa kuyajua hayo mambo matano: kujua sharti za swala, kujua nguzo za swala, Kujua wajibu za swala, kujua sunna za swala na kujua mambo yanayoharibu swala. Ndugu zangu katika imani, Waislamu wengi wanaswali kwa mazoea, hawaswali kwa elimu, hawaswali kwa kutambua. Na ukitaka kufahamu kwamba watu hawajui kuswali, pindi imamu anapopatwa na dharura, imamu kaghafilika, kasahau, kaongeza rakaa, hapo mwingine ukimwambia rakaa hajui rakaa ni kitu gani. Imamu akiwa amekosea, baada ya kukaa tahiyatu kanyanyuka, kainuka, hapo utawakuta watu wengine wamesimama washaanza kupishana. Kumbe kama wangelisoma sheria za swala wote wangefuata jambo moja, lakini kwa sababu hawajui, imamu akiteleza tu akakosea, basi swafu waumini tayari, mwingine kainama, mwingine kasujudu, mwingine kakaongea kabisa, mwingine kashangaa. Changamoto hizo. Kwa hiyo tukielekezana moja moja, Allah subhana atakufanyieni wepesi. Kadhalika, ukitaka kujua watu hawajui swala, kipindi cha Ramadhani kuna sehemu katika aya za Qur'ani ukisoma, ukifika katika hizo aya unatakiwa usujudu, sio katika swala tu, hata ukiwa unasoma kawaida, umeshika masafu yako au kwa kichwa au kwenye swala ya fardhi au ya sunna, ukifika katika hizo sehemu za sijida unatakiwa usujudu, zinaitwa sijidatu tilawa. Mara nyingi hizi hazisomwi kwa sababu wengi katika maimamu wamehifadhi vipande vyao, wa shamsi wa duha, qul huwallahu, hawasomi hizi aya za sijida. Kwa hiyo ikitokea mtu kasoma kwao ni jambo geni. Sasa Ramadhani baadhi ya misikiti wanasoma msahafu mzima kila siku juzu, kwa hiyo lazima zile sehemu za sijida wanazipitia. Sasa ukitaka kuona vichekesho imamu sasa, na kuna njia mbili, unaweza ukasema takbir Allahu akbar ukaenda katika sijida, au ukaenda kimya kimya. Sasa imamu sasa kashasoma ile sehemu ya sijida, kalla la tuti'hu wasjud waqtarib, imamu kaenda Allahu akbar, watu wengine wameangama kwenye magoti wamerukuu, wengine wameganda pale pale wamesimama. Vipi, mbona imamu moyoni sasa, mbona imamu amesujudu? Alorukuu anajiuliza simame, vurugu mechi. Nini sababu yake? Watu hawataki kujifunza swala, wanaswali kwa mazoea. Basi hii darasa yetu, yule ambaye atafuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, itamwezesha kuswali kama inavyotakiwa. Ndugu zangu katika imani, kuna kisa munasaba na ibada yetu ya swala. Naomba dakika mbili tatu uvumilivu wenu musikilize, biidhnillah mtapata faida. Kisa kinaanza kama ifuatavyo. Katika kijiji kimoja kulikuwa kuna wazee, watu wazima, mababu wana hikma na busara. Kama inavyofahamika wazee wetu wa zamani, Allah subhana, elimu walikuwa nayo ndogo, lakini maarifa, hikma, busara Allah aliwajaza sana. Kwa kupitia hikma na busara zao waliweza kuishi mke na mume miaka na miaka. Ukimkuta mjane wakati huo, mababu zetu, babu zetu, babu zao, ukimkuta mjane basi ujue kilichowatenganisha ni umauti na sio talaka. Kwa hiyo walikuwa wanaume, mababu zetu walikuwa na busara na hikma sana, na bibi zetu Allah subhana aliwapa subira, uvumilivu wa hali ya juu. Kwa hiyo bibi ana uvumilivu na subira, babu imejaa hikma na busara, waliweza kuwa imara, kilikuwa kinawatenganisha kifo. Sasa hao mababu hao wazee hao walikuwa wana wajukuu zao. Wajukuu zao chakula pindi kinapokuwa kimechelewa, wanashindwa kuvumilia kusubiria chakula kwa ajili ya njaa. Kwa hiyo wanalialia, wanajilizaliza. Basi mababu wale wakawa wanawakusanya wajukuu zao na wanaanza kuwasimulia hadithi kuhusu wanyama, Kuhusu yani hadithi za yani story hizi za wanyama, mimea na kadhalika, walikuwa wanawasimulia wajukuu zao. Wale wajukuu wakisimuliwa hizo hadithi wanakuwa makini, wanasikiliza kwa utulivu mpaka wanasahau kana kwamba wao wana njaa. Na babu anaendelea na hadithi, anaendelea na story, huku ana timing na kile chakula, yani anaenda na time na ile hadithi yake. Akimaliza tu na chakula kule tayari kimeshapakuliwa. Miongoni mwa mambo ambayo wale wazee wakiwaambia wajukuu zao, waliwaambia hivi: ukimuona mzungu ana kipara, ukimuona mzungu ukimgusa kichwani unapata pesa. Wazee wengi katika kile kijiji waliwaambia wajukuu zao hivyo. Si kweli, si kweli, lakini wao walikuwa wanawaambia hivyo. Watoto wenyewe wanafurahi. Sasa lile jambo watoto likawakaa kichwani, wakawa wanatamani siku moja itokee wakutane na mzungu waweze kushika kichwa chake ili waweze kupata pesa. Basi lakini kijiji chao kipo mbali na mji, mara chache sana katika kijiji hiko kupita wazungu, na wao ndio maana walikuwa wanawasimulia, wanajua huku hawawezi kuja hao wageni. Lakini watoto walikuwa wana shauku kubwa ya kumuona mzungu ili waweze kugusa katika kichwa chake. Yaumun min al-ayyam, siku moja katika masiku, kuna hawa mashehe wazee Waislamu wanatoka mikoa, nchi za mbali, nchi tofauti tofauti za Kiislamu, wanapita kuwaita watu kwa ajili ya ibada. Siku hiyo katika mjini huko wamekutana na mzungu, na miongoni mwao wapo ambao wanajua lugha za kigeni. Akawa mmoja akaongea na yule mzungu akamwalika katika Uislamu. Yule mzungu akakubali. Alipokubali pale pale wakamkirimu, wakampa mavazi. Masha Allah. Alipoingia katika Uislamu, kama kawaida yao hawakuachi, ukishakubali lazima utoke nao. Mzungu naye akakubali kutoka nao. Sasa wao katika ule mji, hao mashehe hao walikuwa wameshamaliza siku zao za kukaa pale. Ikawa sasa ziara, wanaenda katika hiko kijiji hiko ambacho wale watoto wa hiko kijiji wameambiwa na wazee wao, ukimuona mzungu ukimgusa kichwani unapata pesa. Basi mashehe na yule mzungu wakaenda katika kijiji hiko hiko. Walipofika katika kile kijiji, wakafika msikitini, wakamtafuta imamu, wakamuona, wakamuomba ridhaa ya kukaa katika msikiti, wakapata. Baada ya kukaa katika ule msikiti, huku watoto hawajijui, hawajitambui, hawajui la mbele wala la nyuma. Kama kwenye mji wetu sasa, yule ambaye tuna shauku naye tunamuhitaji kaingia, hawana habari, lakini wageni ndio wamefika katika mji wao. Basi wageni walipofika katika msikiti wakaonana na imamu mmoja. Katika wale akamdokeza imamu, akamwambia kwamba tuna mgeni, huyu mgeni kaingia katika Uislamu leo. Imamu akamwita yule mgeni, akaongea naye pembeni kumwelewesha kwamba ukisha silimu kuna mambo kadha kadha, kuna kuswali, kuna kadha, kuna kadha, naanza kumwelewesha. Tayari washaungana na ndugu. Sasa imamu alimwambia, kwa leo moja, leo hauwezi ukaelekezwa vitu vyote ukavifahamu, ila isipokuwa wewe itakapofika ibada utafanya kama vile ambavyo watu wanafanya. Utawaangalia wenzako wanafanya nini na wewe utawaigiza katika udhu na katika swala na kuendelea. You understand? Mzungu akasema yes. Basi Walivyomaliza kuelekezana pale, imamu akakabidhi funguo kila kitu, imamu akaondoka. Wale wageni ulipofika muda wa saa 5 hivi kwenda 6, wakatoka kwa ajili ya kwenda mitaani kuwaalika Waislamu waje kusikiliza neno la Allah, neno la Mungu. Basi walipofika kule mitaani, mmoja katika wale watoto alikuwa ametumwa dukani, uso kwa macho akakutana na mzungu. Kwanza safari ya dukani aliivunja, akarudi mbio kwa watoto wenzake kuambia, jamani, leo nimemwona mzungu kwa macho yangu. Baada ya kusema hivyo, watoto hawakuamini. Mmoja akaenda kuchungulia, kweli akamuona. Waliacha safari ya dukani, wakaongozana na wale mashehe. Wale mashehe wakiwa wanajua kwamba watoto wamekubali wito, kumbe watoto wanalao jambo. Watoto nia yao wamguse mzungu kichwa ili waweze kupata pesa. Wakapita katika nyumba za watu, wakapata watu wawili watatu wachache, lakini wengi ilikuwa ni jeshi la watoto. Watoto wameshapia tayari, wameshaapa na wameshaekeana ahadi, washapinga kwamba mimi leo lazima niguse. Na mzungu alikuwa ana kipara. Kila mtoto alishamwahidi mwenzake, mimi leo lazima niguse kipara cha mzungu na leo lazima nipate pesa. Wao mashehe na mzungu hawajui linaloendelea, kumbe watoto walikuwa wanalao jambo. Walivyomaliza wakawa wanaelekea msikitini. Nini kiliendelea huko msikitini? Katika darsa inayofuata, jifunze kuswali kwa vitendo. Katika sehemu ya pili tutamalizia, halafu tutaenda katika zile sharti miongoni mwa sharti za kusihi swala. Tutaanza namba 1 mpaka kuendelea. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu pendwa Muhammad Kipanga. Ndani yake kuna faida nyingi sana. Utajifunza kuswali, utajifunza kusoma Qur'an, kusoma na kuandika. Barakumullahu fikum wa jazakumullahu khaira. Tukutane tena katika sehemu ya pili, jifunze kuswali kwa vitendo. Jazakumullahu khaira.